Bana, mambo yanazidi kupamba moto kunako mitandao ya kijamii. Sijui unanielewa vyema eh? Na leo bana tuko na story ambako Haji Manara yeye amezua gumzo, amjibu Mange sababu ya mtoto wa Rais Samia Abduli anamiliki mali nyingi. Karibu sana tuangazie taarifa hii. Sunday Haji Manara naye katoka wapi na haya ya mali za kina Abduli? Endelea kusubscribe kama bado ili uweze kuwa mwanafamilia. Bana, story inamuhusu Haji Sunday Manara. Huyu ni mwanasiasa lakini pia mchambuzi maarufu wa masuala ya kijamii na michezo. Anaibuka mitandaoni kwa kuzua gumzo na mijadala mara tu baada ya kauli tete ambayo alitoa kuhusiana na utajiri wa Abdul. Huyu ni mtoto wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, si ndio? Na katika mahojiano ya hivi karibuni Manara alieleza kuwa si jambo la kushangaza kwa mtoto wa rais kumiliki mali nyingi, akisisitiza kuwa nafasi ya kifamilia mara nyingi huambatana na fursa za kiuchumi pamoja na za kijamii. Na kwa mujibu wa Manara, anasema Abduli amekuwa akishughulisha ama akijishughulisha na biashara nyingi, miradi mbalimbali kwa muda mrefu sana, na hivyo mali ambazo yuko nazo sio matokeo ya upendeleo wa kisiasa, no, bali ni jitihada binafsi ambavyo yeye anazifanya. Lakini pia Manara aliongeza kuwa ni kawaida kwa watoto wa viongozi wakubwa duniani kote tu kuwa na mitaji na ushawishi mkubwa sana, hasa pale wanapochanganya nafasi zao na maarifa ya kibiashara. Bana, kauli hii ambayo imeweza kupokelewa kwa mitazamo tofauti, tunaona wako baadhi ya watu ambao wameungana na Manara wakisema ni haki ya kila Mtanzania bila kujali anasaba kujitafutia mali kwa njia halali tu. Lakini pia wengine wameibuka na kuhoji kwamba uwazi wa vyanzo vya utajiri huo ni upi, wakitaka kuwepo kwa mifumo madhubuti ya uwajibikaji, lakini pia ufuatiliaji wa mali za viongozi na familia zao. Sio kwamba mtu unamiliki miliki tu mali, si unaona? Bana, Manara alihitimisha kwa kusema kuwa mjadala kuhusiana na mali za Abdul mtoto wa rais unapaswa kuzingatia ushahidi na si hisia, akisisitiza kuwa si kila mtoto wa rais ni fisadi. Na alitoa wito pia kwa jamii kuacha siasa za chuki na badala yake kuhimiza mazungumzo yake kujenga taifa kwa jumla. Alitamatisha Manara. Lakini mimi nataka kuzungumza na mtazamaji wa Biomedia kuhusiana na Abdul mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan. Huu utajiri pamoja na kauli ambazo Manara amezungumza is like kumtetea. Wewe unauzungumziaje? Ni halali kama ambavyo wanazungumza kwamba kila Mtanzania hata kama watoto wa viongozi wanapaswa kumiliki mali na mambo kama hayo, ama wewe una mchango gani wa tofauti kuhusiana na hili? Mawazo yako ni gani? Dondosha comment yako hapa ili tuweze kuiona na tuweze kupita nayo next video kabisa kwa uzuri. Hapo umeweza kuenjoy. Endelea tufuatilia kwa wakati mwingine kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kwa wakati kabisa. Share, like, comment, subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa channel yetu pendwa ya Biomedia kwa habari zaidi. Jina langu mimi ni Official Rose D. Uwe na wakati mwema.